Sijakosea kuja kwako. I'm proud of that. Na nitakupenda daima.
Baby, asante.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata.
Nini sasa?
Nipe,
You killing me, baby. You killing me, man.
nipe, nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu.
Tumesafiri kilomita nyingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi kuhakikisha kwamba tunaleta huu mzigo hapa.
Sijaamini ushindi wangu.
Ulivyopata ushindi huu unajisikiaje?
Nimefurahi sana.
Kwa sababu siku zote huwa namuona anacheza, nikasema inawezekana kweli kwa Tanzania ukashinda gari.
Kula tano kwanza. pmbet.co.tz ni mchezo gani pendwa ulikuwa unapendelea kucheza?
Mimi huwa napenda sana kucheza Sun of Egypt 4. Mimi nawaambia wadau waamini haya mambo yapo.
Cha msingi ingia kupitia pmbet.co.tz.
Jamani, tuongee, hayupo. Kila mtu ana funguo yake humu ndani, hajarudi bado. Ah, lakini sijajua, ngoja tuone asubuhi nitakupa jibu, si ndio? Ah, okay. Eh. Mpe pole. Basi mtanijulisha. Mm. Ay. Ay.
Umeingia saa ngapi?
Sio muda mrefu. Kumbe ulikuwepo?
Nimewahi sana leo kurudi, alafu pia nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo nikasema ngoja tu nifunge milango hiyo nipumzike kwanza. Najua ukirudi kwa sababu funguo yako unayo utaingia tu.
Basi mimi niliona milango imerukiwa nikajua haupo.
Nilifunga tu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya usalama, kwa sababu sinajua mtu aliyechoka akilala tena. Lakini nimewahi, nimepika, nimeoga. Hapa nilikuwa nakusubiri wewe tu. Tule wote.
Pole. Huko nilipotoka nishapata chakula.
Sasa ungenitumia hata message sasa, nipike chakula kingi nikijua tunakula wote.
Mimi sikujua kama ungewahi kurudi mapema afu ungepika. Hata hivyo nimechoka sana. Mimi niko ndani, ngoja nikapumzike.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi.
Mke wangu. Ah, vipi? Mbona nakuita unashtuka hivyo?
We mkeo, usinite hivyo, nite jina langu tu. Ni hapa mimi sijazoea hivyo.
Ah. Unajua Sophie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kabisa kwamba wewe bado mimi unaniogopa.
Yaani haujanizoea vizuri. Kwa hiyo lengo la kukuita mimi mke, eh? Naona ni sawa tu. Na naweza nikakuita mke, nikakuita mpenzi, nikakuita mchumba, ili tuendelee kuzoeana taratibu taratibu. Umeelewa vizuri? Yaani wewe uendelee kunizoea mimi taratibu taratibu ili tuweze kufikia katika ile hatua ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hata ikatokea mfano labda hata mimi umeniita mme wako, umeniita mpenzi wako, mchumba wako, ni sawa au kuna shida gani? Eh? Au bado unaonesha hali ya kuto kunikubali?
Hamna.
Sasa shida iko wapi?
Mimi nimekubali. Lakini sasa hivi naona ni haraka sana.
Ninachokifanya mimi hapa sio kitu kibaya kwako, ni kutengeneza mazoea, tuendelee kuzoeana vizuri zaidi.
Mimi hapo najua wanaoitana hivyo mke na mume ambao tayari wameshafunga ndoa.
Alafu mimi kila siku nakwambia Sofia, eh? Wewe uoga wewe unaupata wapi? Na nilishakwambia kabisa siku zote kwamba watu wa Mungu ni watu wa kuwasogelea. Alafu naona kabisa nina kazi kubwa sana ya kukutengeneza akili yako ili tuendelee kuwa sambamba, tuendelee kuwa pamoja. Sio, umeelewa? Alafu kuna kitu kingine nataka nikwambie mara moja. Hebu njoo mara moja, sogea hapa.
Hapo.
Eh, sogea hapa. Umeona sasa? Mambo si ndo haya? Eh? Hutakiwi kuniogopa. Hebu njoo kitandani, sogea kitandani huko mara moja.
Kitandani tena?
Ah, kwani shida yako nini? Eh?
Huko mimi na wewe. Tutamkaribisha shetani huko.
Ah. Yaani kitu ambacho hukijui, Sofia. Yaani ukinikaribia mimi, shetani anakuwa mbali kwa sababu mimi nimezungukwa na utukufu wa Mungu. Si umeelewa? Huwezi kulinganisha nguvu za shetani na nguvu za Mungu. Si umeelewa? Hebu njoo bwana, acha uoga.
Sasa mbona unavua shati?
Yaani kitu ambacho natakiwa sasa hivi Sofia, uelewe kwamba wewe hutakiwi mimi kuniogopa. Umeelewa vizuri? Wewe kuwa na amani kama jina langu mimi ninavyoitwa Amani. Si umeelewa vizuri? Hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea hapa. Si umeelewa? Mimi ninachofanya hapa kwamba yani tuendelee kuzoeana, ni kupunguzia ule uoga ambao wewe upo nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wewe kuwa na amani alafu jiamini pia. Na sikufichi Sophie, nakwambia ukweli. Yaani nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni. Huo uoga wako na uwasiwasi wako huo na kuonea huruma, utakufa vibaya wewe. Lakini usijali, tuko pamoja. Haya, we lala tu hapa, ina shida.
Eh. Sasa mbona unifunika shuka?
Kwani Sofia, wewe unaogopa nini? Eh? Hebu niangalie, kwani mimi niko uchi hapa? Simo nimevaa vesti, nimevaa mkanda afu nimevaa na jinsi. Mimi nakufunika tu hapa tunalala basi. Maisha mengine yanaendelea. Hebu lala bwana.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji, oh, hey.
Mimi sitaki tena.
Yeah. Hii ndo dunia bwana.
Sophie, sasa unaenda wapi? Eh? Tumeshaka kabisa hapa, tuko tumezungumza vizuri, tumeshaanza kuzoeana vizuri, unakimbia unaenda wapi sasa?
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Dunia.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa si wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Karibu.
Asante. Nizo. Samahani, mimi naomba niondoke. Kusema ukweli nimekosa amani kabisa toka nimeingia humu ndani. Alafu na jinsi nilivyo na haya mazingira najiona kabisa na kosa kabisa confidence. Naomba niondoke. Siku nyingine nitakuja.
Vai, mbona unakuwa hivyo tena jamani? Eh? Wewe huoni kama nimekuheshimisha? Nitaka nikupeleke hoteli. Umekataa. Umesema wewe ni mke wa mtu, macho ya watu. Nikakwambia uje kwangu nako ukagoma. Ukasema aibu, watu wengi watakuwepo. Sema okay. Nimekuleta huku chimbo. Hakuna mtu yote anayekujua. Alafu tena unataka tuondoke jamani. Hebu acha hivi bwana.
Yaani nimekosa amani kabisa. Naomba tu tuondoke leo, afu hiyo siku nyingine yoyote nitakuja. Kidogo hata nitakuwa na amani yani.
Mimi najua hofu uliokuwa nayo. Ila naomba nikuombe Vai. Tukae japo kidogo tuzungumze, zini tutaondoka.
Lakini hatutachukua muda mrefu, si ndio?
Kuwa na amani.
Na hatutafanya chochote.
Wala usijali kwa hilo.
Sasa mbona unanishika kati tumekubaliana tutafanya chochote?
Vai. Unajua toka tumetoka huko tumekuja hapa kwa jambo moja tu. Sasa mbona unabadilika tena jamani? Sikiliza Vai, mimi sio muuni. Na unavyofikiria hivyo ni tofauti na nilivyo. Mimi najua hofu yako. Na hii ni kwa mwanamke yoyote yule. Lazima awe na hii hofu kwamba utakapofanya tendo basi mimi nitapotea. Hapana. Mimi siwezi kuwa hivyo Vai. Hebu tutengeneze basi huu msingi wa mahusiano yetu. Alafu sex sio kitu kibaya. Mimi ni mpenzi wako Vai. Sasa tuna tofauti gani na watu wa nje? Ambapo wewe ukipita watakuona hivyo ulivyo na mimi nakuona hivyo ulivyo. Mimi nataka nikuone mpaka vya ndani Vai. Hem, niamini au nipendi?
Nakupenda.
Sasa kama unanipenda mbona unakuwa hivyo Vai?
Okay. Naomba shuka.
Sasa shuka nini tena jamani?
Nataka nikabadilishe nguo. Yaani mimi siwezi nikabadilisha nguo mbele yako hivi unanitazama. Ngoja niende osha.
Vai bwana.
Shule inayofunza mema na mabaya, wajuaji na wapumbavu wa moo dunia.
Leo ninayo furaha kubwa kumtangaza mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail.
Sisi kama familia tulijisikia vizuri. Napendelea kucheza Aviator na 740. Nawaambia waendelee kucheza, washinde kama dadangu alivyoshinda.
Gari inayofuata huenda ikawa ya kwako kupitia pmbet.co.tz.
Sasa Mama K, ili swala pia huwa lina uhusiano mkubwa na mambo ya kiafya. Sawa? Haina maana tu inaishia kwenye mlango wa starehe, hapana. Lakini kuna namna hata wewe mwenyewe inaenda kukutengenezea mazingira kuwa comfortable. Huu mwili hautaki kuwa settled hivi, unatakiwa uchangamke, unatakiwa utumikishwe.
Ndio maana hata wataalamu wanashauri tufanye mazoezi. Kwa kila ambacho tunakifanya saa hizi ni mchakato wa mazoezi mama. Shida iko wapi? Tukienda kidogo tu.
Manyanya, mbona una huruma? Nimekwambia nimechoka, mimi sijisikii na hii hali yangu sitaki. Oh.
Naelewa na ninajua sana kwa hali yako lazima upate uchovu. Wala sikatai, ndio maana kuruhusu pumzike. Lakini issue ni kwamba pale ambapo unalizuia hili jambo kana kwamba sasa ndio unaliharamisha, yani ndio unakuwa haramu, yani kiasi ambacho nataka kusema yani ndio kama unaumwa sana. Hapana, don't do that. Kuwa mjamzito sio kuumwa, hayo sio maradhi mama. Hiyo ni hali tu ya mpito ambayo pia pamoja na kuwa nayo, lakini kuna masuala mengine ya kitamaduni ni lazima yaendelee. Shida iko wapi? Alafu kingine ambacho ukifahamu, tunapolifanya hili jambo sio kwa ajili yangu tu, ni kwa ajili ya mtoto pia. Kuna namna virutubisho ambavyo mimi kama baba sasa naenda kuvipeleka sasa katika njia ile, natengeneza protini naturally zinazoenda kusababisha hata mtoto pia naye aweze kupata afya vizuri. Sasa tunakwama wapi? Ni kwa ajili ya mtoto, sio mimi.
Hapo hata sio mtoto, unamsingizia tu. Hapo sema unataka wewe. Huyu mtoto na mambo ya utamaduni wapi na wapi? Yeye kwanza hata haelewi hayo mambo. Mimi naomba uniache.
Sawa, basi tufanye hivi, tuachane na mimi, tuachane basi na mtoto, sababu wewe ni mama wa ajabu, mama ambaye hata hujali afya ya mtoto wako apate virutubisho ili aweze kukuzwa vizuri. Okay, forget about that all. Vipi kuhusu wewe sasa, afya yako? Tuangalie sasa afya yako wewe kitaalam sasa, kwa sababu daktari pia alishasema hatua za mwisho zinazoelekea kama hizi, kuna namna sasa lazima ujitengenezee mazingira ili urahisishe hata siku yako ya uzazi isije ikawa ni ngumu. Sawa? Na moja kati ya vitu muhimu ambavyo alisema dokta, alisema nyonga inatakiwa iwe laini, iwe nyepesi. Sawa mamtwe, lakini pia hata mwili wako lazima uwe na physical strength nzuri, kwa maana usiwe legelege, uchangamke changamke. Sawa mamtwe, lakini kingine pia lazima hata ile njia sasa ambayo mtoto anatumia kutoka, ile njia imeshikwa na muscles. Kwa zile muscles ili ziweze kuwa na wepesi wa kutanuka na kusinyaa vizuri, lazima sasa kuna namna activity nyingine ziendelee kutendeka katika ile njia ili walau njia nayo iweze kuwa nyepesi. Matendo haya yanaenda kurahisisha wewe hata siku ya uzazi unakuwa upati shida wala haina haja kufanya upasuaji. Sasa hii ni kwa afya yako. Pia unabishi.
Yaani wewe baba wewe. Wewe baba, hebu acha kwanza uongo Manyanya. Haya, wangapi wanafanya hayo mambo na bado wanajifungua kwa operation? Manyanya, nishasema sitaki, sitaki, sitaki.
Sawa, sasa ngoja, unajua nini? Mimi najua kabisa kuna namna umenimisi. Lakini hata mimi kila ninachokisema hichi ni kwa nakutania tu kiukweli, mimi nimekumisi mpenzi wangu, na nilikuwa nataka angalau tukumbushie kidogo mama. Si unajua mimi ninavyokupendaga eh?
Bana, mbona uko hivyo wewe?
Sawa, najua umechoka, lakini pia kuna namna tu mimi nikikuangalia hata nikikushika hivi najua kwani mimi ni mgeni na wewe mama. Sawa, ngoja nibonyeze sawa.
Bwana.
Anakuja. Anakuja. Huyo anakuja, anakuja. Huyo, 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 huyo. Huyo.
Mama, unajua hata mimi nimekumisi.
Sasa unavyonilingia lingia hivi.
Si nilikuwa nataka unibembeleze.
Sasa unataka unibembeleze. Kaone vile karibu kazuri. Kwa hiyo nikubembeleze mimi tu. Wakati kuenjoy tuna enjoy wote.
Bwana, mimi nataka.
Sasa mimi leo sitaki. Kwanza nilikuwa nakutania tu, mimi sio vitu vyangu hivyo.
Bwana, tabia yako mbaya eh?
Aka sitaki. Sasa nakubali, lakini leo kwa sharti. Kila siku si unazivua mwenyewe. Sasa leo nataka zote uzivue wewe.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, Ishi milele, jibu nikipata, nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Tamu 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 tamu.
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa si wameweka kibango chao kinachosema "No English no service"? Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes, get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa mo.